Mifumo, Mungu pia hakutuacha nyuma, katupa mtumishi wake ambaye ameandaliwa vizuri katika eneo hili, yuko vizuri katika eneo la Mungu, yuko vizuri tu kabisa katika maendeleo tu ya maisha ya dunia, yuko vizuri katika mifumo yote. Kwa hiyo tunaandaliwa kama serikali yetu ilivyokazana wizara zote kuandaa watu wake kwa gharama kubwa, kuwa tayari kwa mabadiliko ya mifumo ijayo. Karibu sana mtumishi wa Mungu, tunashukuru sana vile ambavyo Mungu alikutumia kutuandaa sensitization kwa mifumo inaenda kubadilika. Asante sana.
Amen. Asante sana baba. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kibali cha kuwa mbele yenu siku ya leo. Lakini pia ninamshukuru baba na mama na maaskofu wote, wachungaji, wazee wa kanisa na kanisa lote. Mungu awabariki sana. Tunaendelea na somo letu la nguvu ya mifumo, nguvu ya muda na uwajibikaji binafsi. Leo tutakuwa tunamalizia malizia. Na katika kumalizia nataka nitoe summary kidogo ya tulichojifunza katikati ya wiki. Katikati ya wiki tulikuwa tunajifunza kwa habari ya uwajibikaji binafsi. Na Jumatano tulijifunza kwamba hii dunia unayoiona, yani Mungu ndo mwanzilishi wa mifumo. Na asili ya mifumo huwa inajengwa. Na mifumo ikijengwa inakuwa ina vitu vingi ndani yake. Kunakuwa kuna miundo ambao wanasema structures, kunakuwa kuna kanuni, kunakuwa kuna sheria, kunakuwa kuna taratibu. Haleluya. Kwa hiyo mwanzilishi wa mifumo ni Mungu mwenyewe. Na ndo maana sasa hivi tunakwenda kwenye mambo ya mifumo mipya, lakini hata biashara zitakazofaulu katika msimu huu tunaoingia ni zile biashara za mifumo. Haleluya. Haleluya. Hata wenzetu wa magharibi au watu wa nje, unakuta makampuni yao yamedumu miaka 100, miaka 200, ni kwa sababu wanajenga vitu vyao kimfumo. Haleluya. Haleluya. Mfumo inakuwa ni kitu kinachojitegemea, kinachojiendesha chenyewe kupitia sheria na taratibu kilichowekewa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo dunia inaingia msimu mpya. Na mambo ya mifumo kama tulivyosema, mwanzilishi mwenyewe ni Mungu. Kwa hiyo na mifumo tumesema ina sheria, ina taratibu, ina kanuni. Kwa hiyo kanuni ambazo zimewekwa kwenye mfumo wa Mungu ni kanuni za kiagano. Nikisema kanuni za kiagano, namaanisha kuna upande wako wewe wa kufanya na kuna upande wa Mungu. Mpaka upande wetu sisi tuwajibike, Mungu upande wake hawajibiki. Yaani hiyo ilishasetiwa, huhitaji kumshawishi Mungu kwa hisia, huhitaji kumshawishi Mungu kwa machozi. Mfumo wa kimbingu ulishafungwa, ukaautometiwa kwamba kuna sehemu ya Mungu na kuna sehemu ya mwanadamu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wewe usipowajibika sehemu yako, utapoteza muda wako bure. Mfumo haubadiliki, na mifumo huwa haibadiliki kirahisi. Haleluya. Haleluya. Walio maserikalini wanajua kabisa mifumo huwa haibadiliki kirahisi. Ukikuta mfumo wa elimu unasema hivi, mfumo wa afya unasema hivi, mfumo wa fedha inasema hivi, watu wote mnatembea kufatana na mfumo unavyosema. Haleluya. Haleluya. Yeyote atakayeleta chochote kinachohusiana na afya lazima afate sheria na taratibu za mfumo wa afya. Yeyote atakayetaka kuwekeza kwenye elimu lazima afate sheria na taratibu na kanuni za mfumo wa elimu wa nchi. Haleluya. Haleluya. Kwa mfano tuliona mwaka jana Nchi imetangaza kwa habari ya maono ya miaka 50. Vision inaitwa sijui vision nini, ni miaka 50 kutoka sasa. Haleluya. Kwa hiyo sasa hivi katika taifa la Tanzania, ukitaka kitu chako chochote kifanikiwe, lazima uipate hiyo vision ya nchi, hayo maono ya nchi katika kila kitengo, alafu na wewe unaangalia ninachangia wapi katika kila kitengo katika hii maono makubwa ya nchi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo vitu vinaongozwa kimfumo. Tukajifunza Jumatano, unapoishia kuona wewe na Mungu ndo anaishia hapo hapo. Shalom kanisa. Shalom. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiangalia katika ile Mwanzo 13 pale mstari wa 14 na wa 15, baada ya Rutu kuachana na Ibrahimu, Mungu anamtoa Ibrahimu anamwambia angalie nje pale, angalia kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Utakapoishia kuona wewe ndipo nitakapokupa. Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza kuwa unafanya, unaweka bidii nyingi sana, lakini kama hufati sheria, kama hufati kanuni za mfumo, utajichosha bure. Haleluya kanisa. Kama wewe hujioni kumiliki gorofa mfano, sahau kulipata gorofa. Kama wewe hujioni kumiliki ndege, haitakaa ije. Kila kitu lazima ukione kwanza wewe, alafu ndo uweke mikakati wewe. Sasa na kupitia hapo Mungu anaenda na wewe kukusaidia. Haleluya. Haleluya. Lazima uichukue hatua wewe, alafu Mungu ile hatua yako anaipa nguvu zaidi, alafu ndo unakwenda. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukiona hatua 5 utapewa hatua 5. Ukiona hatua 100 utapewa hatua 100. Kwa nini kanisa limekuwa linaomba sana, lakini kwa nini linapata vitu vidogo vidogo? Kwa sababu tunaomba vidogo vidogo. Kwa hiyo unachoomba Mungu anakupa kwa sababu ni sheria. Ombeni mtapewa, lakini unaomba nini? Unaenda kwa Mungu unamuomba kiwanja cha square mita 500, atakupa hicho kiwanja. Mwenzako anaenda kwa Mungu anaenda kuomba heka 100,000, atapewa 100,000. Kwa hiyo badala ya kuwaonea watu wengine wivu, shughulikia namna unavyoona wewe. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Kwa hiyo tunazima tushughulikie namna ya kuona, tukaona kuna vitu vingi sana vinatuhitaji sisi kwanza, alafu ndo mbingu zifanye. Kiwango chako cha imani, kiimani ndo mkono wa kupokelea, ndo kikombe, ndo fuso lako. Mwenzako anakwenda kwa Mungu na fuso, wewe unakwenda kwa Mungu na kadhanika Suzuki kali. Alafu mwenzako anapata vikubwa, unamwonea wivu. Hapana, ongeza kiwango cha imani. Haleluya kanisa. Ndio maana mitume katika Luka 17 wakamwambia Yesu, tuongezee imani. Kibebeo ndo shida, shida sio Mungu. Shughulikia kibebeo chako, panua hema yako. Isaya 54:2-3 tunaambiwa panua hema yako. Nani wa kupanua? Wewe. Yaani hapa duniani hauna wa kumlaumu. Adui mkubwa wa kwanza wa kila kitu kwenye maisha yako ni wewe mwenyewe. Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Adui wa kwanza wa kujishughulikia ni wewe mwenyewe. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Hata mchawi hana nguvu juu yako, kwa sababu neno la Mungu katika Mathayo 18:18 linatuambia lolote mtakalolifunga, yani chochote utakachokifunga wewe na mbingu zinafunga. Chochote utakachokifungua wewe na mbingu zinafungua. Kwa hiyo kama ukiufunga mlango wa dhambi, adui shetani atapita wapi? Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Nani anatakiwa kuwajibika kufunga hiyo milango? Sema ni mimi. Sema ni mimi. Sema Mungu ninayemtumikia Ni Mungu asiye na mipaka. Shida ni mimi. Niongeze viwango, nipanue hema yangu, niongeze kiwango cha imani, niongeze kiwango cha kuona. Na tukaona kwamba ili tuone vizuri, taa yetu ni neno la Mungu. Haleluya. Ili tuone vizuri, taa yetu ni neno la Mungu. Haleluya kanisa. Sasa nikatolea mfano asubuhi, ukiwa ndani ya nyumba yako, hizi taa za balbu hizi zina viwango tofauti tofauti vya mwanga kufuatana na watts. Taa yenye watts 40 itakuwa na mwanga mdogo, lakini ukiweka taa yenye watts 100 mwanga unakuwa mpana. Haleluya. Daudi anakuambia neno lako ni taa ya miguu yangu. Haleluya. Haleluya. Tena Mungu amesema yeye ni nuru, ni taa. Haleluya. Kwa hiyo kiwango cha neno ndani yako ndicho kitaamua unaona kiasi gani, unapanua hema yako kiasi gani, unaamini kiasi gani. Kwa hiyo uwajibikaji wako unaanza na wewe kula neno la Mungu. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Haleluya. Ndio maana Joshua 1:8 anaambiwa kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako. Yaani ukile kama unavyokula chipsi mayai, ukile kama unavyokula chipsi kuku asubuhi na mchana na usiku. Haleluya. Lakini tukaona kuna shida mahali. Kuna watu wamejaa maandiko, lakini mbona hawawezi kuliishi neno? Lakini kwa nini wanaomba vidogo? Lakini kwa nini wanaona vidogo? Kwa sababu wanalila neno bila kulimeng'enya. Nikatolea mfano mwili huu wa mwanadamu, huu wa nje, huu mwili wetu unakuzwa sio na chakula tunachokula, unakuzwa na virutubisho vilivyo ndani ya vyakula tunavyokula. Haleluya. Ndani ya kila chakula tunachokula, tuliosoma huko sayansi huko shule tofauti tofauti, kuna vyakula vya wanga, kuna vyakula vya protini, kuna vyakula vya madini, kuna vyakula vya vitamini. Tukila vile vyakula kwanza tunaanza kuvitafuna na meno. Ukisha vitafuna ukameza, vikiingia tumboni tena vinameng'enywa. Vikimeng'enywa, ule mfumo wa Mungu wa umeng'enyo wa chakula, mfumo wa chakula wa mwili wa mwanadamu unachuja vile virutubisho tu. Kwa hiyo kwenye chakula vinatoka vitu vidogo sana, lakini ndivyo vinavyokufanya wewe uishi. Unatoka wanga, inatoka protini, inatoka vitamini, inatoka madini, ile ndo inaingia kwenye damu, alafu damu ndo inazunguka, wewe unaendelea kuishi. Haleluya. Haleluya. Alafu kile chakula kingine chote unakitoa kama uchafu. Kwa hiyo kwenye chakula tunatafuta vitu vidogo vidogo sana. Lakini sasa ukila kwa mfano kalanga ama ukala hindi la kuchoma, usilitafune. Ukienda kufanya msanani kujisaidia kule, linatoka vile vile. Kwa hiyo na neno la Mungu, unaweza ukawa umejaa neno la Mungu lakini umelimeza bila kulitafuna. Kwa hiyo vile vimeng'enyo havijachujwa. Ndio maana unajikuta labda umejaa neno lakini kuliishi huwezi, lakini pia unaona kidogo, unafikiri kidogo, kwa sababu hauna lishe ya kiroho. Haleluya. Haleluya. Mtu wetu wa rohoni anahitaji lishe kama mtu wa mwilini. Lazima neno ulimeng'enye, lazima neno ulitafune, lazima ukamue juisi ndani ya neno kupitia kulitafakari, kupitia kulisoma na kunena kwa lugha. Ukilisoma neno, umesoma usula nzima, ukamaliza ukaanza kunena kwa lugha, pale pia unafanya mmeng'enyo wa chakula cha neno. Haleluya. Haleluya. Alafu lile neno linaanza kukubadilisha taratibu taratibu. Mtu wako wa ndani ataanza kupata afya, ataanza kuona vizuri, ataanza kufikiri makubwa, ataanza kuona ukubwa ulio katika Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Tukifunguliwa kwenye ulimwengu wa roho, hadi malaika wanashangaa, huyu bwana anaomba bajaji, Huyu bwana anaomba nyumba ya vyumba vitatu. Mbona huyu ni mmiliki wa majumba wa kimataifa, lakini anaomba nyumba ya vyumba vitatu? Basi mbingu zinaachilia hivyo hivyo. Haleluya. Somo la mifumo. Tunavyojifunza mifumo ya kimwili, mifumo ya kidijitali, sasa hivi lazima tujue na mifumo ya kiroho, kwa sababu mwanzilishi wa mifumo ni Mungu mwenyewe. Ukienda kuomba, swala sio kwenda na maandiko tu. Hata kwenda na maandiko, maandiko yanayojibu maombi kirahisi ni yale uliyoyameng'enya, ni yale yanatoka ndani yako bila kuwaza. Yalishajichanganya na damu yako, yalishajichanganya na mwili wako. Ukiomba pale vitu ndo vinatokea kirahisi. Haleluya. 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 Kwa hiyo neno mpaka liwe nutrient. Kwa hiyo tulikuwa tunapitia hapo kwa swala la uwajibikaji. Kwa nini tulikuja kuona kwamba uwajibikaji wote unahitaji neno? Kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Lakini pia tukaja kuona kwako, umbali utakaoona, nuru yetu ni neno. Kwa hiyo lazima turudi tu kwenye neno, lazima turudi kwenye maombi, lazima turudi kwenye kufunga, ili tumtengeneze mtu wetu wa rohoni awe imara, awe na nguvu, awe na afya, macho ya rohoni yaone sawa sawa. Tusipolitafuna neno, virutubisho vinakosekana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo mbingu hazina shida, mbingu zinakusubiri wewe. Wala hatuhitaji kumsubiri Mungu. Mungu alisha automate kila kitu kinatakiwa kianze kutokea. Haleluya. Tunavyovisubiri ni vile tu vinavyosubiri muda wake, lakini wakati tunasubiri muda, lazima vitu vingine viwe vinatokea. Haleluya. Haleluya. Tunaona ukuaji wa mtoto. Ni kweli mtoto anasubiri kuwa kijana, anasubiri labda kuja kuwa mtu mzima, lakini wakati anasubiri vile vitu vya muda mwingine, kuna vitu vinatokea kwenye maisha. Hutakiwi kuwa umempokea Yesu alafu hakuna vinavyotokea, alafu unasema unamsubiri. Unamsubiri wapi? Haleluya kanisa. Kuna vya kusubiri kwa sababu vitu vimefungwa kwenye muda, na kuna ambavyo vinatakiwa vyo vinaonekana. Haleluya. Haleluya. Sasa tunarudi kwenye somo letu la mifumo ambalo ndo tulianza. Tumekuwa tukishuhudia gunduzi nyingi sana duniani. Yapata miaka 800,000 iliyopita, mababu zetu, mabibi zetu waliokuwepo kipindi hicho waligundua moto. Hiyo ndo gunduzi kubwa sana duniani ya kwanza. Wakagundua moto yapata miaka 800,000 iliyopita. Lakini tukaenda wakaje wakagundua umeme. Tukaenda zikawa zinatokea na gunduzi zingine ndogo ndogo katikati, lakini tuangalia zile kubwa kwa haraka haraka. Wakaje wakagundua internet. Kwa mara ya kwanza watu wakaacha kutumia zile stamp kuandika barua, zile barua za kutuma unasubiri sijui wiki, miezi mitatu ndo mjibiane, zikaisha. Watu wakaanza kutuma barua papo kwa papo kupitia teknolojia ya email. Haleluya. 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 Jamani, tukiwa tunasinzia kwenye ibada, usingizi maana yake mtu wako wa rohoni hana afya vizuri. Inabidi umshughulikie kidogo. Haleluya kanisa. Yaani ukiwa unalalalala maana yake mtu wa rohoni ana shida kidogo. Ni dhaifu, anatakiwa apate lishe. Haleluya. Kwa hiyo usiruhusu kulala. Haleluya. Kwa hiyo ikaja internet. Sasa hivi wakagundua kitu kinaitwa crypto ama pesa ya kidijitali. Na hiyo imegundulika pamoja na teknolojia inaitwa ya blockchain. Hilo neno blockchain wala lisikuumize kichwa. Kirahisi kabisa ni kitabu, lidaftari kama la hivi la kutunza mahesabu ya biashara. Nimeweka mtaji 50,000, matumizi hiki, nimeuza hiki, nimepata hiki. Hilo daftari ndo linaitwa blockchain, lakini la kidijitali. Haleluya. Kwa hiyo ukisikia blockchain ni daftari la kutunza miamala la kidijitali, lakini ambalo halihitaji mtu wa katikati, na ndani yake lina mikataba ya automatic yalihitaji mwanasheria. Haleluya. Kwa hiyo linakuja kuondoa watu wakati. Hiyo ndo teknolojia ya sasa hivi.
Lakini kwa nini teknolojia sasa hivi tunaiongelea kitofauti? Teknolojia sasa hivi tunaiongelea kitofauti kwa sababu sio teknolojia tu, imezaliwa na dunia nyingine ya tatu. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa tunaishi dunia tatu kwa wakati mmoja. Dunia ya rohoni, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa kidijitali. Haleluya, haleluya. Kama vile ambavyo ulimwengu wa roho, wa mwili unategemea kila kitu kutoka kwenye ulimwengu wa roho, huu ulimwengu wa kidijitali utahitaji kila kitu kutoka kwenye ulimwengu wa mwili. Haleluya, haleluya. Vitakuwa vinafanya kazi pamoja. Kinachotofautisha ni nini? Badala ya duka physical, duka ambalo utatembea kwa miguu hii na kufika, tunakuwa na duka la kidijitali. Badala ya kuwa na mawakala wa M-Pesa wenye vibanda, tutakuwa na mawakala wa M-Pesa wa kidijitali. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni vumbuzi kubwa inayoambatana na kuzaliwa dunia mpya. Ndio maana na serikali zote zinahamisha mifumo yake kutoka mifumo ya kikawaida na kuingia mifumo ya kidijitali. Haleluya. Lakini mbali na hivyo, hii dunia ina watendakazi wake kabisa, wanaitwa AI ama artificial intelligence. Kwa hiyo sio tu mapinduzi ya kidogo, ni mapinduzi haswa, kwa sababu hao AI ndo watendakazi wa hiyo dunia kama sisi tulivyo watendakazi wa dunia ya mwili, kama malaika walivyo watendakazi wa dunia ya rohoni. Hawa AI ni watendakazi wa dunia ya kidijitali. Shalom, shalom. Shalom kanisa. Ndio maana watoto wote sasa hivi wanafundishwa robotics, wanafundishwa data science, wanafundishwa AI, kwa sababu hiki kizazi chote hiyo ndo dunia yao. Haleluya. Hawatajua kama kuliwahi kuwa na pesa ya noti duniani. Hawa watoto wote hawa watasoma tu historia kama sisi tunavyosoma mambo ya barter system. Haleluya. Haleluya. Kila kitu kinakwenda kuwa cha kidijitali. Hii ni taarifa ambayo unatakiwa uichukulie serious. Uwe umeajiriwa, uwe mfanyabiashara. Usipojiandaa utatolewa nje ya soko. Usipojiandaa utatolewa nje ya soko. Kila kitu kinaendelea kile kile, lakini kinahitaji maarifa ya ziada. Kama una degree ya ualimu, usiishie degree ya ualimu, ongeza na mambo ya mifumo. Ongeza na mambo ya kujenga majukwaa. Ongeza na mambo ya kutangaza mtandaoni. Badala ya kuwa na kibanda cha tuition sehemu moja, tengeneza kibanda cha tuition cha kidijitali. Fundisha hesabu Tanzania nzima kwenye jukwaa lako. Kama we ni mtaalamu wa chochote, baada ya kwenda kupanga flame, kupanga ofisi ya nje, jiandae kupanga ofisi ya kidijitali. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo watakaokaa kimya, watakaonyamaza, watashangaa wako nje ya mfumo. Na wakiwa nje ya mfumo na kipato kimetoka, kwa sababu hata serikali zote duniani muda wa hizi pesa za noti huko mwishoni kabisa, hazitakiwi pesa za noti tena. Ndio maana hata serikali zimeshaanza kukuandaa kisaikolojia taratibu. Ukienda mwendo kasi hawataki hela ya noti, hawataki cash. Kivukoni hawataki cash. Malipo yote ya serikali hawataki cash, wanataka ulipe kwa control number. Haleluya. Parking za magari zote huko tunalipa cash, hawataki cash. Tayari hiyo ni kiashiria kwamba wameshamaliza katika mchakato, ila wanakuandaa taratibu uzoee, alafu baadaye ndo wanakuja wanakutangazia tumetangaza pesa ya taifa ya kidijitali. China wameshatengeneza pesa ya taifa ya kidijitali. India wanatengeneza, Nigeria wanatengeneza. Kwa hiyo hii ni dunia mpya kabisa.
Ambapo kila kitu sasa hivi zile safe, hakuna tena biashara ya safe. Viwanda vya safe vyote vitakufa kwa sababu hakuna kitambulisho physical, hakuna kitu utahifadhi nyumbani kwako. Kuna sefu sasa hivi zimeshatengenezwa za kidijitali. Sefu zipo ila za kidijitali, kwa sababu asset zinakuwa asset za kidijitali. Haleluya. Kwa hiyo kila kitu kinakuwepo, lakini kinakuwa cha kidijitali. Makampuni waliozoea zile kampuni za kizamani hawatapata biashara. Kampuni zitakazotawala katika hii dunia tunayoenda ni kampuni za mifumo, zinaitwa blockchain ecosystems. Mfumo ni nini? Ni zile biashara zitakazounganisha wateja, wauzaji na teknolojia na kila kitu sehemu moja, ndizo zitakazotawala dunia. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wewe ukizamani biashara ilikuwa huyu ana duka lake huku, huyu ana kitu chake huku. Sasa hivi yanakuja majukwaa yanaviunganisha vyote pamoja. Kwa hiyo wote hizo kashangaa siku moja upo Kariakoo, unakaa asubuhi hadi jioni huoni wateja. Si kwamba hawanunui unachouza, wananunua kwa njia nyingine. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hii ni taarifa kwa kila mfanyabiashara kuandaa aone biashara yake inapataje mfumo ama anashirikianaje na wenye mifumo. Ajira vijana, ajira zitakazokuwa za moto sana zitakuwa ni ajira za mainjinia wa kidijitali. Yaani ile dunia inahitaji watendakazi wote, degree zote, lakini zile zilizogeuzwa za kidijitali wale ndo watakuwa wanahitajika. Ma-architecture watahitajika, ma-architecture wa kidijitali. Mainjinia watahitajika, mainjinia wa kidijitali wanaitwa software ya engineer. Haleluya. Ndio maana sasa hivi kuna degree za data science, artificial intelligence. Yaani hawa AI ni baraa zaidi ya tunavyofikiria. Hiyo itakuwa inaenda fezi kwa fezi kwa fezi, lakini itafika mpaka traffic barabarani watakuwa ni AI. Haleluya. Haleluya. Alafu wala sio vitu vya kushangaa, ni kwa sababu tu hatutafakari neno. Yaani wanachokifanya wamecopy paste cha Mungu kila kitu. Kila kitu, kila teknolojia wanaoitumia. Ni kwa sababu tu hatutafakari uumbaji, hatutafakari neno. Hakuna kipya chini ya jua. Ni kipya kwetu sisi, lakini katika ulimwengu wa roho vipo tayari na tunaviishi na tunatembea navyo. Haleluya. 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 Kwa hiyo wasomi wajiandae, wafanyabiashara wajiandae, waajiriwa wajiandae. Mifumo ya serikali sasa hivi yote inaautomatiwa. Sasa hivi mnasaidiwa tu kuwaelekeza wateja, lakini lengo ni TRA kutoa wafanyakazi 80% nje. Mifumo inajiendesha yenyewe, haihitaji mtu wakati. Kila raia, kila mwananchi atakuwa na akaunti yake, kama ulivyo na akaunti ya Facebook, utakuwa na akaunti ya TRA, utakuwa na akaunti ya Rita, utakuwa na akaunti, yani wizara zote, idara zote, huduma zote za kijamii za serikali, utakuwa na akaunti yako binafsi. Haleluya. Haleluya. Watu wale wafanyakazi wengi watakosa ajira, lakini zitakuwa zimekuja ajira zingine kwa wanaojiandaa. Usipojiandaa utalia mama, utalia baba, utalia kaka. Hali ni serious kuliko tunavyofikiria, na hili linatakiwa by 2030 mfumo uwe full automated. Sasa hivi ulikuwa ukienda TRA kufanyiwa makadirio, unakadiriwa na afisa wa TRA. Sasa hivi mifumo imetengenezwa inakadiria yenyewe, na usipolipa inakupiga riba yenyewe automatic. Haleluya. Haleluya. Tulisema hata mfumo wa ukopaji. Habari mbaya sana kwa wakopaji wasiolipa. Msione tu kwamba eti sasa hivi kopa simu, kopa gari, kopa kiwanja ukafikiri ni rahisi rahisi. Mama, huko unarekodiwa. Kama haulipi, mfumo unasema huyu alipagi. Huyu analipa vizuri, mfumo unakuwekea credit alama. Msione ili wimbi la kopa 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 kila mahali, kwa sababu mfumo umeshajengwa.
Na huo mfumo wanaokopesha wote wanapewa. Kwa hiyo ukienda wanakuambia wewe ukopesheki. Shughulika na mfumo kwanza. Haleluya. Haleluya. Lakini kwa fursa pia zipo fursa nzuri na fursa nyingi. Ndio maana nilisema kuna application moja nitamfundisha wito, lakini pia Jumamosi ndio tukaifanya hapa live zaidi. Watu wakaanza kutengeneza vibubu vya kidijitali. Kuna vitu vizuri ambavyo unaweza kwa hela yako ya akiba kidogo kidogo ukawa unaanza kuweka we mwenyewe. Haleluya. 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 Yaani serikali inakoenda na dunia inakoenda wanamkopi Mungu tu. Unajua Mungu anataka mahusiano binafsi na kila mtu. Na serikali sasa hivi zinataka mahusiano binafsi na kila mtu, mifumo ile ile ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tutajifunza baadhi ya hizo application, lakini pia tutajifunza kwa fursa iliyopo, na tutajifunza kwa habari ya soko la kidijitali ambalo mimi ndo mwakilishi Tanzania, ambalo litaenda kuingiza biashara. Yaani kila mfanyabiashara atapata duka la mtandaoni bure. Analipa tu akiuza. Haleluya. Sisi tunakukodisha jengo bure, flame bure. Kulipa mpaka uuze. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Jumamosi tutashirikishana zaidi fursa kwa kina, kwa sababu madhabahuni unakuwa hatuwezi kwenda sana masaa matatu watu kuuliza maswali. Siku hiyo itakuwa rahisi, tutauliza, tutafanya, tutaona. Haleluya. Kwa hiyo usikose Jumamosi, maana tutakuwa hapa baba kama alivyotangaza. Hiyo tutafanya kwa matendo zaidi. Unajua kuona na kutenda. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya. Kwa hiyo lazima tujiandae. Ni msimu mpya ambao kama Yesu hatarudi una chance ya kutembea miaka 400. Kwa sababu mifumo mara nyingi inaenda miaka 400 400 katika ulimwengu wa roho. Huu mfumo wa elimu, mtaala wa elimu haujawahi kubadilishwa yapata miaka 400. Nenda kagugwa mwenyewe. Lakini mwaka jana kwa mara ya kwanza baada ya miaka 400 kuisha, wamebadilisha mfumo wa elimu. Tungekuwa rohoni tungejua vitu vingi sana. Na ndio maana mwaka jana Tanzania vimetokea vitu ambavyo havijawahi kutokea, kwa sababu ilikuwa ni mwanzo wa msimu mpya. Mwaka jana ndo mataifa yote ya Afrika, marais wote wamekuja Tanzania, haijawahi tokea. Lazima uone kwenye ulimwengu wa roho kuna nini kinaendelea. Acha yaliyotokea mwezi wa 10, haijawahi kutokea pia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tumeingia msimu mpya, na pale watu wananyang'anyana nani atawale tena hiki kipindi kingine. Kwa hiyo kwenye huu msimu mpya wa kidijitali, sio wa kidijitali, ni wa kiroho. Haleluya. Kalenda inayoongoza dunia ni kalenda ya rohoni. Huu msimu mpya, hata Roho Mtakatifu anawasisitiza watu wengi, waambie watu wangu waamke, msipoamka mtalia na kusaga meno. Haleluya. Matajiri wajao sio tena wamiliki migodi, sio tena wamiliki visima vya mafuta. Matajiri wajao ni wamiliki data. Nitatumia lugha rahisi sana kukuambia kuhusu data ni nini. Sasa hivi kina Elon Musk wanajenga data center ardhini, baharini na angani. Data ni nini? Data ni taarifa za kila mtu anayeingia ndani ya internet. Popote utakapojisajili, wanaomba jina lako, jinsia yako, umri wako, location, wewe ni wa Tanzania au wapi, zile ndo data. Sasa ukishaingia mle, AI sasa ndo akili ya hiyo dunia, ndo ma researcher, ndo ma analyzer wa hizo data. Wanaanza kuangalia tabia za watu wawapo mtandaoni. Ikija kwenye manunuzi wanapendelea vitu gani? Ikija kwenye video wanapendelea vitu gani? Kwa hiyo mtu atakayekuwa anamiliki data za kutosha na kujua tabia za watu wanapendelea vitu gani, anaweza akagundua huduma ama bidhaa na ndani ya siku moja akauza trilioni 1. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu anakuwa na chansi ya kuwa na database kubwa na watu wengi kwa wakati mmoja, na hao watu anajua tabia zao.
Wanapendelea vitu gani? Ndio maana kama mnafuatilia, ukiingia YouTube, ukiandika wimbo wa dini, unaanza kuletewa nyimbo za dini tu. Ukienda Facebook hivyo hivyo, yaani ile inaitwa social media algorithm. Hizo ni AI zinaangalia tabia yako. Unachokipendelea inakuletea hicho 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 hicho. Haleluya. Alafu baadaye wanakuja wanaangalia, okay, overall wanawake wanapenda hiki, kinaletwa bidhaa pa mtu anauza. Kwa hiyo sasa hivi kuna nafasi ya kijana wa miaka 15 kuwa trillionaire. Ili mradi tu anajua AI vizuri, anajua teknolojia vizuri. Kitumia teknolojia anapiga hela. Haleluya. Kwa sababu unatengeneza bidhaa kutokana na mahitaji. Watu wanataka nini alafu unawapelekea. Haleluya. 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 Kwa hiyo jamani, hiyo ndo inaitwa data. Na matajiri wote sasa hivi wanamiliki data center. Lakini wengi hata hatujui kuhusu data, hatujui kuhusu chochote. Na makampuni makubwa yote duniani sasa hivi yanamiliki mifumo ambayo ina include data ndani yake. Wanakuwa na database ya wateja wao. Kama tuna wateja milioni 60, tukiona wateja wetu wanapendelea kitu fulani, pata picha, una wateja milioni 60. Alafu wateja wako kuna bidhaa moja wanaipendelea. Unaitengeneza tu hiyo bidhaa kwa bei rahisi. Ukiitangaza ndani ya siku moja, wakinunua 10% kwa $1 tu, milioni 64, 10% yake ni 64,000. Mara $1 ni dola 64,000 kwa $1 tu. Kwa hiyo matajiri wanaokuja ni wale wanaomiliki watu wengi kwenye mitandao yao, kwenye majukwaa yao, ndo watakaofanikiwa. Haleluya. Haleluya. Alafu sasa hivi hakuna mipaka. Kijana wa miaka 20 mwenye kompyuta anaanzisha kampuni ya kidunia, ili mradi tu kichwa kinafanya kazi vizuri. Haleluya. Haleluya. Tuletee Wakolosai 2:3. Wakolosai 2:3. Wakolosai 2:3. Tunatakiwa tuwe kama Mungu wetu wapendwa. Tuwe kama Mungu wetu. Mungu ana akili za kila kitengo. Ana maarifa ya kila kitengo, unaona eh? Ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Hivi unajua kwa nini Roho Mtakatifu anajua taaluma zote? Roho Mtakatifu anajua kupamba, Roho Mtakatifu anajua kupika, Roho Mtakatifu anajua kuimba. Kila ulicholetwa kufanya duniani Roho Mtakatifu anakijua. Kama Mungu wetu ana maarifa kila eneo, wewe unakaaje bila kuwa na maarifa kila eneo? Na hasa eneo lako la nguvu. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu kila mtu ana eneo lake la nguvu. Wengine ni waimbaji, hilo ndo eneo lao la nguvu. Wengine ni walimu, hilo ndo eneo lao la nguvu. Wengine ni wapishi, wengine ni wapambaji, wengine ni washauri. Kila mtu ana eneo lake la nguvu. Kwa lazima upate maarifa ya kutosha kwenye hilo eneo. Lazima uangalie wengine duniani kwenye hilo eneo wanafanyeje. Haleluya. Haleluya. Yaani eneo lako la nguvu unalijua ndani nje, na baada ya hapo unaongeza na maarifa mengine kidogo kidogo. Haleluya. Haleluya. Mungu amejaa maarifa ya kila kitu. Ndio maana ni mshauri wa ajabu, anaweza kushauri taaluma yeyote. Na tumeumbwa kwa sura na mfano wake. Shalom kanisa. Tusiishie tu kuwa na bidii katika Mungu, tuwe na bidii katika maarifa. Haleluya. Haleluya. Tusiishie tu kuwa wa rohoni. Kwa sababu gani? Huko mbinguni tukirudi, kipimo ni kazi tuliyotumwa kuifanya, tumeifanya. Na kazi inahitaji maarifa ya mwilini. Haleluya. Yaani kazi yako, wito wako unahitaji maarifa ya rohoni na ya mwilini. Ndio maana Warumi 10:2 tunaambiwa tuwe na juhudi pande zote. Tuwe na juhudi katika Mungu Na katika maarifa. Kama ni mpambaji, usiishie kujua kidogo, nenda zaidi. Wapambaji wakubwa duniani wanafanya nini? Anza kusoma, anza kutafuta hayo maarifa, jifunze kutoka kwao. Haleluya. Usiishie kile kidogo ulicho nacho, nenda VETA, nenda short course, jiendeleze. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu msomi. Haleluya kanisa, tusipitwe, tusipitwe. Jumamosi tutafanya vitu vingi kwa matendo. Fika ujionee, fika ufanye, usipitwe. Wangapi bado wananua vocha leo za kukwangua? Vocha. Kuna nanua vocha? Sasa hivi mnatumia vocha, kwani vocha zimeisha? Vocha si zipo, lakini za kidijitali. Haleluya. Kama vocha za kawaida zilivyoisha zikaja za kidijitali, kila kitu kinaenda kuisha na kuja cha kidijitali chake. Haleluya. Madereva taxi wapo hawapo? Si wapo? Tena wengi, hadi wanawake. Kwa hiyo swala la kuendesha taxi halijaisha, kilichobadilika ni mfumo umekuwa wa kidijitali. Mtu anaka application tu, anaomba, anavuta. Twende mbele kanisa, tuchangamke na fursa, tusiachwe tukaje tena tunakuja kumlilia Mungu, biashara haiendi, wateja hawaonekani, kumbe ulisikia mifumo, haukujiandaa na mifumo. Haleluya, haleluya. Na waliojiandaa na mifumo wamechukua wateja wako, unakuja kulia kwa Mungu akusaidieje? Haleluya. Nitagusia kidogo kwa habari ya pesa za mifumo. Tulipata changamoto moja na mradi wetu tuliouleta, ulikuwa una crypto moja, lile jina lilikawa watu wanalifananisha kama pesa moja ya dunia. Sasa nataka ni watu hatuna maarifa kwa habari ya teknolojia zinavyoendeshwa na mifumo inavyoendeshwa. Ile crypto yetu ilikuwa inaitwa OneCoin. Sasa tukitaja lile jina watu wanasema mwisho wa dunia ndio umefika. Wanataka serikali moja, wanataka pesa moja ya dunia. Wapendwa, mifumo na serikali zozote lazima huwa zina pesa ya mfumo. Ile ni pesa ya mfumo, sio pesa ya serikali. Nataka nikupe mfano wa mfumo unaoutumia. Vodacom ni mfumo. Haleluya. Vodacom pesa yake inaitwa M-Pesa. Ili upate huduma za Vodacom lazima uwe na M-Pesa. Kwa hiyo ile M-Pesa unainunua na pesa ya Tanzania. Alafu ukiwa nayo ndio unaweza ukatumia mtu, ukanunua airtime, ukanunua bando, ukafanya kitu chochote. Lakini hiyo M-Pesa haifanyi kazi kwenye mfumo wa Tigo. Haleluya. Ukihama mfumo wa Voda ukaenda mfumo wa Tigo, unahitaji pesa ya mfumo ambayo ni Tigo Pesa. Ndio maana mabango yote ya M-Pesa yanasema pesa ni M-Pesa. M-Pesa ni pesa ya mfumo, sio ya nchi. Haleluya. Kwa hiyo hata ya makampuni ya kidijitali yanakuja na kama pesa, lakini si za nchi. Mwenye mamlaka ya kutengeneza pesa ya nchi ni nchi peke yake. Haleluya. Sio kampuni ya mtu binafsi, hata kama ni global company, hapana, hatujafika huko. Kwa hiyo lazima tujue kampuni za kiteknolojia na mifumo inaendeshwaje. Mfumo unahitaji uchumi wa ndani ama kitu cha ndani kitakachokifanya, kitakachokiendesha. Nilitolea asubuhi na malizia malizia. Mwanadamu, we ni mfumo. Kinachokufanya wewe uishi, kinachokuendesha ni damu. Ndio maana mtu akipata ajali damu ikaisha, cha kwanza anachokimbilia ni kuongeza damu. Haleluya. Ile damu ndo pesa ya mfumo wako. Mfumo wa ulimwengu wa roho na wenyewe unaendeshwa kwa damu. Tulikuwa tunaona Agano la Kale walikuwa wanachinja vya kutosha, haleluya, ili damu ipatikane. Lakini sisi alipokuja Yesu ambaye yeye ni unlimited, yani damu haiishi, hatuchinji tena. Lakini wenzetu wa ufalme mwingine bado wanachinja kila siku, haleluya. Tunaona maajari kwa waganga, lazima upeleke kuku, lazima upeleke mbuzi, kwa sababu mfumo wa ulimwengu wa roho, pesa ya mfumo wa ulimwengu wa roho ni damu.
Tumenunuliwa kwa damu. Tumelipiwa deni kwa damu. Kwa hiyo chochote ili kifanyike kwenye ulimwengu wa roho, damu inahitajika, ndio hela ya mabadilishano. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo lazima tujue teknolojia zinavyofanya kazi. Ile fursa ni fursa kubwa mno, na kanisa mna nafasi ya kuichangamkia, kwa sababu walichofanya M-Pesa na hicho tulichokifanya sisi ni cha kidunia. M-Pesa ilikuwa ni Afrika tu. Haleluya. Haleluya. Na kampuni za hivyo zenye pesa za hivyo zipo nyingi. Kuna kampuni moja inaitwa Binance, yenyewe ni masoko ya kidijitali, wana pesa yao ya mfumo inaitwa BNB. Inatumika dunia nzima, lakini si pesa ya serikali wala sio pesa ya nchi yoyote, ni ya kwenye mfumo tu. Mtu akitaka kuingia lazima atumie hela ya nchi yake. Ni sawasawa na M-Pesa, ni hela ya mfumo, sio ya nchi. Ukiwa Tanzania ukitaka huduma za Vodacom unainunua M-Pesa kwa T-shilling. Ukienda Kenya, M-Pesa unainunua kwa pesa ya Kenya. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama teknolojia hatujazielewa, tusiwe tunakimbia sana, tunaogopa fursa wapendwa. Haleluya. Haleluya. Mungu atusaidie, na ni maombi yangu Mungu ayatie nuru macho ya mioyo yako. Mungu akufungue ufahamu. Mungu akufungue akili, kwa sababu adui yetu kazi yake kubwa ni kufunga fikra. Sasa na Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4, na Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao. Lakini ukisoma Waefeso 4:18, Mungu wa dunia hii amewapiga giza akili. Kwa hiyo ombea akili, ombea ufahamu, ombea fikra, mwambie Mungu nifungue, nione huu msimu mpya una kitu gani kwa ajili yangu. Haleluya. Haleluya. Mungu awabariki sana. Asante.
Hebu tumshangilie Mungu kwa makofi kwa neema ya kipekee ambayo Mungu ametuletea. Dunia yote sasa hivi inakazana kuelekea kidijitali, na serikali yetu imekazana kuwaita watu chini ya wizara zake watu wafundishe mabadiliko ya mfumo. Kwa hiyo haya Mungu ametuletea ili tusije tukafikiri tuko pale pale. Unaposikia fursa za mafundisho kama haya, changamkia, maana utashinda na mfumo. Bwana asifiwe. Tumshukuru Mungu, tusimame tumshukuru Mungu. Mungu atupe namna ambavyo tunaendeana na mafundisho haya na dunia inavyokwenda. Lakini Jumamosi kuanzia saa 4, wale mtakaokuwa tayari, mliona maswali, mlio tayari kujifunza kwa undani zaidi mambo haya kwa matendo, atakuwepo mtumishi wa Mungu, na amesema tungependa majina ya wale watakaokuwa tayari kuwepo wajiandikishe ili tujue ni wangapi, hata kama tunaandaa bites au tunaandaa chakula tujue ni cha watu wangapi. Vitu kama hivi ni upendeleo. Kufundishwa mafundisho kama haya, watu wanalipa mamilioni ya mapesa. Tulikwambia mwezi wa 6 tumeagizwa tunapokwenda kufundishwa haya, tumemtuma mwakilishi wetu aende na pesa milioni 1 kulipia. Kwa hiyo ni upendeleo ulioko hapa kuja kusikiliza, kujifunza, ujue mengi ambayo utake usitake yanakuja. Kwa hiyo tutafurahi kujua ni wangapi watakaokuwa tayari kuja kwa ajili ya mafundisho practical terms, kwa matendo, namna ya kujua huo mfumo wa kidijitali unaokuja. Twende kumshukuru Mungu. Baba yetu Mungu wa rehema, tunakushukuru maana umetukusudia tusiache nyuma na maendeleo ambayo Mungu wewe ndio mwanzilishi wa kila jambo, kila tukio, kila mfumo. Tumeona vile ambavyo hata sheria za nchi hii tunazowahimiza Watanzania watii sheria bila shuruti, asili yake ni neno lako, asili yake ni katika Mfumo wako vivyo hivyo hata maendeleo yanayokuja asili yake ni wewe Mungu. Kwa sasa unatupenda, umemleta mtumishi wako uliyempa ufahamu na mafundisho ya kutosha, ili katika jambo hili nasi Mungu wa rehema uweze kutuweka tayari, uweze kuweka utashi na utayari kufundisha zaidi, kujua zaidi, maana ndio kwa ambako dunia yote inaelekea. Baba tunakushukuru, Baba nakutukuza. Weka ari na shauku ya kupenda kujifunza, maana apendaye mafundisho apenda maarifa. Wengi ambao Mungu hapendi mafundisho wanaangamizwa, maana imeandikwa watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Haya maarifa ambayo Mungu umempa mtumishi wako kuweza kuyafundisha, tusaidie, tupe fursa, panga vitu vyetu tuweze Mungu alikuwa na muda wa kutosha, maana muda wa ibada tumeona mtumwa wako mafundisho yote aliozingatia maandiko, aliozingatia neno lako, aliozingatia haijawa nje ya maandiko. Hivyo Mungu wetu tusaidie, tuwezeshe pia kuliweka neno kwa wingi. Mungu wa mbingu na nchi, weka ari na shauku kubwa, weka neno lako kwa wingi ndani ya mioyo yetu, kama ambavyo uliweka neno lako kwa wingi ndani ya moyo wake, analinena linakuwa mwanga wa njia zetu, taa miguu yetu. Baba tusaidie katika jina la Yesu Kristo, amen. Tukae. Kama upo hujaokoka, mambo haya kwako ni upuuzi, maana yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Masaa yote aliposimama, kila aliposimama kuelezea jambo alielezea andiko. Kwako hayo ni upuuzi. Ili uyaelewe, mpokee Yesu Kristo, yeye ambaye ndio neno la Mungu. Kama upo, tukupe fursa, na wote mnafuatia kwa mtandao, tuwashukuru sana majumbani mwenu mnaotufuatilia. Nashukuru kwenye magari, pote pale ulipo. Lakini kama hujaokoka, haya ambayo nayo yanatendeka duniani, yanatokea duniani, asili yake ni Mungu, kama mtumishi wa Mungu aliyotuelekeza tangu tumeanza. Ili uyaelewe, ni vizuri uingie katika mfumo wa rohoni, maana yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Pokea Yesu Kristo. Sasa kusudi ya mafundisho haya ni wewe kuwa tayari kuelewa tunakoelekea kama dunia, kama nchi. Ameeleza mfano mingi tu. Serikali imekataa pesa yako kama malipo, haipokei pesa, inakupa lipa namba, control number. Yote haya ni maandalizi. Hata kama ungekuwa ni kichwa kigumu kuelewa, uelewe vile ambavyo kumekuwa na maandalizi kuelekea huko. Malipo mengi sasa hivi anasema lipa kwa lipa namba. Yote haya ni maandalizi kuondoka katika mfumo wa kipesa unaolizoea uingie katika mfumo wa kidijitali. Kwa hiyo mafundisho ni kukuandaa kuwa tayari kwenda na wakati, kwenda na Mungu aliyokusudia. Ameeleza mwanzilishi wa mifumo yote ni Mungu, na ni kweli. Na hii ni Jumamosi, kwa upendeleo takuwepo hapa. Unahitaji lolote, bado yuko anayeweza mambo yote, anayependa ufanikiwe katika mambo yako yote. Nitoa mfano mzuri sana asubuhi ambao nitoa hata kwako, nguvu ya maombi. Wakati wameniambia kwamba Bishop, maengineers wamesema ili tutengeneze barabara hiyo kwa kifusi tulicho nacho tunahitaji 1,500,000. Kwa hiyo tukitoa 1,500,000, kile kifusi ambacho tulikileta kwa 2,500,000 kitatengeneza barabara. Nikasema kama ni hivyo jambo zuri, tutoe 1,500,000 tutengeneze barabara. Ikatengenezwa. Lakini kuna tengeneza wakati mvua inanyesha. Walipotengeneza tukakubaliana kwamba tumuombe Mungu sasa mvua inyamaze ili barabara sasa ikauke, ili pate Kupigwa jua. Bwana asifiwe. Tulipoomba kesho yake ukuona mvua, kesho kutwa yake ukuona mvua. Yaani Mungu alisikia akanyamazisha mvua. Hata mchana wa leo tutakapoomba mahitaji yako, aliyejibu kunyamazisha mvua barabara yetu ikauke, atajibu na mahitaji yako. Ukiwa na hitaji yote, nyosha mkono. Hii ni nyumba ya sala. Mungu apenda ufanikiwe katika mambo yako yote pamoja na afya yako. Kadri ya roho yako iliyofanikiwa kukaa mpaka saa hizi hapa ni ushahidi kwamba roho yako imefanikiwa. Hivyo upande mafanikio katika jambo lingine lolote, nimwalike mnenaji. Pia neema ya Mungu katika eneo hilo iko juu yake. Karibu sana.
Amina, asante sana baba. Kabla hatujaomba asubuhi niliwakumbusha tu kitu kimoja. Ile Wakolosai 3:16, neno la Kristo na lijae kwa wingi ndani yako. Nikafundisha ukitaka kwenye maisha yako kutembea na malaika muda wote, uwe unaongea neno la Mungu tu katika kila eneo.
Amen.
Yaani maongezi yako yote unaongea na familia, unaongea na marafiki, unaongea kazini, unatumia maandiko lakini hauyakoti. Yaani sio lazima useme Wakolosai sijui ngapi ngapi. Kwenye maisha ya kawaida ongea neno tu.
Amen.
Kwa sababu malaika wako kwenye vinywa vyetu wanasubiri lile neno wakalitendee kazi.
Amen.
Utaonekana ni mtu mwenye mvuto, ni mtu mwenye ushawishi mkubwa, ni mtu mwenye matokeo makubwa katika kila eneo utakalokuwa. Haleluya.
Amen.
Na tunapokwenda kuomba lazima uwe na maandiko. Ulimwengu wa roho sheria zake ni neno. Mungu analitizama neno apate kulitimiza, na malaika wanaliangalia neno la Mungu. Kwa hiyo ukiomba neno la Mungu ni lugha ambayo malaika wanaielewa haraka. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo twende mbele za Bwana, changanya maombi yako na neno la Mungu na imani. Haleluya. Alafu twende mbele za Bwana, kila mmoja tuinue maombi yetu sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tuko mbele zako tena mchana wa leo Baba. Tazama tumepatana kwa pamoja tukiinua haja za mioyo yetu mbele zako. Tunakuomba e Bwana, sawa sawa na neno lako. Umesema tukuombe nawe utatupa. Lakini umesema katika Mathayo 7:7a, ombeni nanyi mtapewa. Na katika Zaburi 2 mstari wa 8 umesema tukuombe mataifa nawe utatupa. Ni Mungu unayejibu. Umewajibu wengi ndani ya Biblia. Ulimjibu Hana, ulimjibu Elisha, ulimjibu Isaka, ulimjibu Yabesi. Wewe ni Mungu unayejibu maombi. Nasi e Bwana, tunapoinua maombi ya watumishi wako mchana wa leo, tunaomba Baba ukamtendee kila mmoja mmoja sawa sawa na hitaji lake Bwana. Baba, wewe ndiye mwanzilishi wa msimu, wewe ndio mwanzilishi wa misimu, wewe ndio mwanzilishi wa majira. Tumekutana pamoja ni kweli, lakini kila mtu anapitia msimu tofauti, kila mtu anapitia majira tofauti. Baba, kakutane na kila mmoja sawa sawa na hitaji lake katika msimu huu. Wapo wanaoomba kodi, wapo wanaoomba ada, wapo wanaoomba mtaji, wapo wanaoomba wasaidizi, wapo waliofika mwisho wa akili zao. E Mungu mtakatifu, Mungu unayejibu, kamtembelee baba yule, kamtembelee mama yule, kakutane na haja yake sasa e Bwana, kakutane na hitaji la kila mmoja mmoja wetu e Bwana, sawa sawa na tamanio lake, sawa sawa na uhitaji wake e Bwana, kamtumie msaada toka patakatifu pako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Peleka maombi yako mbele za Bwana. Kama unaombi namba 1, namba 2, namba 3 hadi namba 5, vyovyote vile we mpelekee tu Mungu. Ni Mungu anayesikia, ni Mungu anayejibu. Tena Mungu umesema katika neno lako ya kwamba moyo wa mfalme u katika mikono yako, kama mifereji ya maji unaweza kugeuza popote upendapo. Moyo wa kila aliye mahali hapa Bwana u katika mikono yako. Tena umesema wewe ni Mungu unayetizama mioyo, unajua hakika hitaji la kila mmoja wetu.
Bwana, kamtendee kila mmoja. Umesema tukukumbushe Bwana, tunakukumbusha kwa habari ya neno lako. Umesema tukuombe Baba, wanakuomba Baba, wajibu sawa sawa na mahitaji yao katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Peleka mbele za Bwana. Ukiweza kuomba kwa roho pia omba, maana neno la Mungu linasema tuombe kwa roho, tuombe na kwa akili. Unaweza ukanena na kwa lugha. Unaponena kwa lugha unamsaidia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakusaidia kurepackage hilo ombi katika format ya kimbingu na analipeleka mbinguni kama linavyotakiwa. Kwa hiyo omba katika mwili, omba katika roho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nenda mbele za Bwana, peleka mahitaji, peleka mahitaji yako, ambatanisha na imani, ambatanisha na imani katika jina la Yesu Kristo. Maana Marko 11 mstari wa 23 imeandikwa, lolote tuombalo tukiamini tutatendewa. Peleka kwa imani, ambatanisha na imani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anza kumshukuru Mungu, maana imekuwa. Lolote muombalo mkiamini, aminini limekuwa na litakuwa la kwenu. Mshukuru Mungu kwa ombi la kwanza, ombi la pili, ombi la tatu. Unapomshukuru Mungu, ligeuze lile ombi kuwa limekuwa. Kama ulikuwa unaomba kwa habari ya mtaji, mwambie Baba asante kwa kunipa mtaji. Kama ulikuwa na kiwango maalumu, mwambie Baba asante kwa kunipa milioni 1 ya mtaji. Nenda mbele za Bwana, mshukuru Baba. Tunasema asante kwa kujibu ombi la kila mmoja. Tunarudisha sifa, utukufu na heshima zote kwako katika jina la Yesu.
Amen. Piga makofi kwa Bwana. Nikushukuruni sana watu wa Mungu kuwepo katika nyumba ya Mungu hii, mahali ambapo hakuna mwanadamu aliyechagua tupate kujenga hapa, ni Mungu. Mwaka 2013 ndipo alipotufunulia kwamba tumekaza kumpenda, atatuokoa, atatupeleka palipo juu. Hatukujua ni wapi, lakini hapa ni sehemu ya juu kuliko zote hapa Dar es Salaam. Piga makofi kwa Bwana. Kwa hiyo alichagua tujenge hapa ni Mungu mwenyewe, na kanisa tunaloliona ni Mungu mwenyewe alisema atalijenga, akasema talijenga. Kwa hiyo ni Mungu amelijenga. Piga makofi kwa Bwana. Ndiye alisema atatuletea mito ya baraka. Pokea mito ya baraka, pokea mito ya baraka. Mwalimu mmoja alipokuja kufundisha hapa akilinganisha na Jangwani akasema sasa hapa ndio naona kweli ndio mito ya baraka, maana akiliona jengo la Jangwani na jengo hili ni tofauti sana. Akasema hii ndio mito ya baraka. Piga makofi kwa Bwana. Na mwaka ni mwaka kufurahishwa. Nilikuwa naieleza kamati tendaji ya CPCT kwamba ni mwaka wa kufurahishwa. Kila mmoja alikubaliana. Sasa tumebarikiwa na mtumishi wa Mungu, ni utamaduni wa kibiblia. Tukibarikiwa kwa jinsi ya rohoni. Paulo akiwaandikia Wakorintho anasema ni wajibu wetu kuwabariki waliotubariki kwa jinsi ya mwilini. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho mlango wa 9 mstari wa 11, pale ndipo tunapowiwa kuwabariki waliotubariki. Toa sadaka nzuri kwa mtumishi wa Mungu ambaye neema iliyo juu yake katika mambo mengi ya kisasa ambayo Mungu anataka tuyafahamu, mwanzilishi wa mifumo yote iko juu yake. Ndio maana Jumamosi atakufundisha wewe na maswali. Sikia kulikuwa na watu walikuwa kabla kuuliza, akasema utaratibu wa ibada haufungui nafasi ya maswali, lakini wachukua mafundisho ambapo wewe ambaye kuna jambo ambalo kuelewa, Jumamosi fika, lakini tuandikie kwa mtafika. Na kama ukafika wakati hujatuandikia, chakula kitakachokuwepo kitakuwa kwa wale waliotuandikia kwamba watafika. Unataka tujue utafika, tuandikie tujue ni wangapi, kama ni vikombe vya chai vingapi, kama ni chakula cha watu wangapi, tukijua ni wangapi watafika. Toa wakati wa kutoa mkate kwa mhubiri kibibilia, tamwalika mtumishi wa Mungu Mama Geoffrey Upendo Geoffrey atupe wimbo wakati wa kutoa Mkate kwa mhubiri, toa mkate mzuri. Maana mwenzio nilipoenda Marekani, Virginia, nikawapa watoto $50. Nikamwambia, Biblia inasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa cha kujaa kushindiliwa. Nilipohubiri kwenye kanisa lao, waliopenda mafundisho hayo walifungia bahasha, nikapewa $1,000. Kaambia wale watoto, mimi nimetoa 50, nimewapa 50, mimi nimepokea $1,000. Wapeni watu vitu nanyi kwa hivyo cha kujana, kushindiliwa, kusukwasukwa, ndivyo watakaowapa katika vifaa vyenu. Mungu abariki sana. Wakati Mama Geoffrey anatupa wimbo.
Amen. Labda wale ambao watapenda kuja siku ya Jumamosi, Engineer Oscar sijui yupo, watajiandikisha kwa Engineer Oscar. Kama atakuwa ametoka kwa sababu zozote zile, mashemasi wanaweza wakachukua hayo majina, lakini mtu mmoja ndo atacompile list.